Dr. Damas Ndumbaro, mbunge wa jimbo la Songea Mjini, ambaye pia ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, ametoa msaada wa vitabu zaidi ya 1500 vyenye thamani ya zaidi ya milioni 27 katika shule ya wavulana ya Songea maarufu kwa jina la Songea Boys ama Box 2, ili vitabu hivyo waweze kujisomea, kupata maarifa na kuongeza ufaulu katika masomo hayo. Dr. Ndumbaro alisema kuwa wanafunzi hao wamekuwa na utamaduni wa kusoma katika shule hiyo na kufaulu vyema masomo yao. Hivyo katika kuelekea kilele cha siku ya utamaduni kitaifa, ameamua kutoa msaada wa vitabu hivyo kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha sita.
Sasa nyinyi mnafahamu mimi ni mboi mwenzenu, kwa hiyo shida ya ukosefu wa vitabu hata mimi nilikutana nayo wakati nasoma. Sasa na hii nataka iwe fundisho kwenu pia, na nyinyi mkitoka mkaenda kwenye nafasi mbalimbali, kumbukeni shule yetu ya Waboi. Kwa hiyo mimi mboi mwenzenu, kwa sababu nilikuwa najua kuna ukosefu wa vitabu na walimu walishaniambia, tukaanza kupambana kuvipata vitabu hivi. Viko vitabu kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Viko vitabu vya masomo ya sanaa na masomo ya sayansi. Vitabu hivi vinatokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tumekwenda kwenye taasisi mbalimbali za kiserikali na kupenyeza hoja zetu, na katika taasisi moja tukamkuta mboi mwingine kule, tukamwambia hebu lete vitabu tuwapelekee waboi wenzetu, kwa sababu unajua watu wanaotoka Songea Boys wengi wanakwenda mbali zaidi, si kweli jamani? Kuna maprofesa, kuna majaji, kuna mawaziri, kuna watu wakubwa mbalimbali ambao wamepita hapa. Kwa hiyo kwa umoja wetu na kwa kushirikiana na serikali ya Mama Samia, serikali ya Chama cha Mapinduzi, leo tumewaletea vitabu vitawekwa katika maktaba ya shule ili kila mboi apate fursa ya kuvitumia vitabu hivi. Rai yangu kwa wanafunzi, moja, tuvitunze vitabu hivi. Wapo baadhi wana tabia ya kuandika andika kwenye vitabu, wapo baadhi wana tabia ya kuchana kurasa. Tusifanye hivyo, tukumbuke kwa kuwa sisi tunavihitaji na wenzetu watakayekuja watavihitaji vitabu hivi. Lakini tumewapendelea pia kwa sababu ya matokeo yenu mazuri ya kidato cha sita. Mliniahidi na mkafanya kweli, na Waswahili wanasema chanda chema huvikwa pete. Leo tumewaletea vitabu hivi vizuri kabisa vya kisasa na kwa masomo mengi, kwa sababu serikali yenu inawajali. Mama Samia anawajali. Mimi mbunge wenu, mboi mwenzenu, ninawajali.
Ni mategemeo yangu na ni mategemeo ya serikali, mategemeo pia ya Mheshimiwa Rais kwamba baada ya kuleta vitabu hivi ufaulu utaongezeka, kwa sababu vitabu hivi vimejaa majibu ya mitihani yote. Kwa hiyo ukivisoma ndivyo unapata majibu ya kufaulu zaidi. Sasa kama bila vitabu hivi tulikuwa tunafaulu, sasa hivi inabidi tufaulu zaidi.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa COSOTA Bi Doreen Sinare katika hafla hiyo ya ugawaji wa vitabu alikuwa na haya ya kusema.
Pia nishukuru miongozo yako ambayo umekuwa ukiitoa kwa taasisi zetu. Hii taasisi ya COSOTA nafikiri wengi wetu tunaifahamu, ni ofisi ya Hakimiliki Tanzania ambayo iko chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kati ya majukumu ambayo tunayafanya ni kusimamia machapisho kama haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tulikuwa hapa mwezi wa 5 katika matukio mengine, lakini alitoa maelekezo kwamba kati ya shule ambazo unahitaji kuwasaidia vifaa, kimojawapo ni vitabu, lakini ni shule ya Songea Boys. Kwa hiyo sisi katika wizara yetu kwa miongozo yake huwa anataka vitendo, hataki maneno. Kwa kupatia. Lakini pia niwashukuru sana Taasisi ya Elimu Tanzania ambayo yenyewe pia iko chini ya serikali, chini ya Wizara ya Elimu, na wao mara nyingi pia wanatoa vitabu kama hivi kwa ajili ya wanafunzi, hasa hasa zile shule ambazo zinakuwa zina uhitaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nafikiri wewe utanisemea vizuri zaidi jinsi ambavyo serikali inawathamini watu wake, wananchi wake, wanafunzi, na ndio maana leo tuko hapa. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, niwashukuru sana wote ambao tumeambatana nao, pongeza sana kwa jitihada ambazo wamezifanya mpaka leo tumefikia hapa.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Songea Furaha Mwakangala alikuwa na haya ya kusema katika zoezi hilo la ugawaji wa vitabu katika shule hiyo ya Songea Boys.
Shule na amefanya kwa vitendo. Ninaomba tumpongeze kwa makofi, maana hajasema kwa maneno, sio jamani, ameonyesha vitendo. Mimi naomba makofi tuliyofanya hayatoshi, hebu tumpigie tena. Asante sana. Shukuru sana kama halmashauri ya manispaa ya Songea kwa kazi hii kubwa ambayo umeifanya na yenye gharama kubwa ya milioni 27, sio kazi ndogo, ambayo najua itatusaidia sana, sio kwa hawa watu walioko hapa, hata kwa vizazi vijavyo wataendelea kuvisoma vitabu hivi na itakuwa ni asset kubwa sana kwenye vichwa vyao, lakini hata katika maisha yao ya kila siku. Kwa kifupi, naomba nimkaribishe pia tumshukuru mtendaji mkuu ambaye amekuwa pamoja na sisi leo kwa kazi kubwa ambayo amefanya kutoka COSOTA. Naye naomba jamani tumpigie makofi kwa sababu naye amehusika kwa kiwango kikubwa.